Halmashauri nchini zimeagizwa kuwasaidia wajasiriamali wanaozalisha bidhaa za chakula kupata vibali vya uthibitisho wa ubora wa vitu wanavyozalisha kutoka katika taasisi husika ili kuwasaidia kuweza kuingia katika soko la ushindani kwa urahisi. Agizo hilo limetolewa na kiongozi wa Mbio za Mwenge kitaifa wakati akikagua kikundi cha uzalishaji wa bidhaa za unga wa mahindi kilichonufaika na mkopo wa asilimia 10 katika halmashauri ya mji Handeni.
Njooni ndugu zangu mnufaike na mikopo hiyo. Njooni mchukue mikopo mfanye kazi mbalimbali za stadi za maisha au biashara mbalimbali ambazo zitakuza uchumi wetu sisi. Tusikae mtaani tunakaa tunalalamika tu, maisha magumu, maisha magumu, na wakati hata kusubutu hujafanya. Subutu kwanza, fuatilia, nenda kuombe mikopo. Mikopo yenyewe ndugu zangu haina riba. Ni utaratibu fulani tumeweka pale na viongozi mnaofuata, basi unapewa mkopo unaanza biashara, alafu unarejesha fedha kama ulivyochukua. Yaani sawa sawa kwenda kuazima fedha kwa ndugu wako. Ndio ni ushauri. Mwenge wa Uhuru unaelekeza, hakikisheni mtakapokuja kukaa vizuri, kwanza mpate mihuri kutoka TFDA, watu wa vyakula. Wapate mihuri yao pale ili vyakula vyenu viwe viko safi, mpate na zile expiry date. Zile kwenye mfuko mtu ajue kabisa huyu unga anautumia kwa muda gani, ila akichukua ajue kwamba huyu unatakiwa ule kwa muda gani. FD mashine, au sio? Hakikisheni mnakuwa zile mashine sasa.
Lengo la serikali la kutoa mikopo ni kuwainua wananchi wake kiuchumi, na hapa wanufaika wa mkopo huo wanaishukuru serikali kwa hatua hiyo.
Ndugu kiongozi wa Mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, katika kutekeleza mradi huu, sisi wanakikundi tunatarajia kuendesha mradi wetu kwa faida ya kukuza mtaji wetu. Lenga kukuza kiwanda chetu na hatimaye kuwa na kiwanda kikubwa ambacho kitaongeza uzalishaji na kuweza kutoa ajira kwa baadhi ya vijana wenzetu.
Changamoto labda umeme tu kukatika katika. Ombi langu naomba umeme kata ya Misima hapa, umeme usio katika katika.
Halmashauri ya wilaya ya Mji Handeni imetoa mkopo takriban milioni 10 kwa ajili ya kuwezesha kiuchumi wana kikundi cha Superwoman kilichopo kata ya Misima wilayani Handeni. Amina Omar, Daily News Digital.